Sekta ya utalii inainuka pole pole kutokana na madhara ya mafuriko yaliyoshuhudiwa sehemu tofauti tofauti humu nchini. Mafuriko yaliyoshuhudiwa mwezi wa Aprili na Mei mwaka huu yalipelekea vifo vya watu zaidi ya 250 na kusababisha uharibifu uliokadiriwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 4. Baadhi ya hoteli kaunti zilizoathirika zaidi, ile ya Narok, zimeanza kuinuka baada ya hasara kubwa ya miundombinu iliyoharibika. Takriban kambi 12 huko Mara ziliathirika kwa ukubwa, huku vifaa vikisombwa na maji baada ya mito ya Mara na Talek kuvunja kingo zake. Kulingana na washikadau, kulikuwa na ufutiliaji mpango wa usafiri wa kimataifa kutokana na mafuriko hayo. Tulipotembelea moja ya kambi iliyopo katika hifadhi ya taifa ya Masai Mara, ishara za ustawi zilibainika huku wafanyakazi wakijaribu kurejesha hali.
We have lost around 20 million shilling because everything was in mess, and there's a lot of things we have brought it, and there's a lot we have brought it new, and there's a lot of repair works, and the whole property we have done fully.
The flood really caused a lot of damage, but we managed to recover some. Now we are operational. In fact, we are the first lodge to open after the devastating floods.